Hii ni Maganga TV. Mtazamaji wangu, ni katika Darajani Souk ndipo tulipo hivi sasa. Mengi ambayo tumeweza kukuonesha. Tumeanzia safari yetu kuanzia katika round about iliyo muhimu sana na maarufu sana visiwani Zanzibar. Tumepita katika majengo ya Michenzani, tumeangalia jinsi gani wafanyabiashara walivyojitokeza. Sasa hivi tukiwa tuko ndani ya Darajani Souk, niko na mmoja kati ya wafanyabiashara hapa, kaka yetu hapa, atatueleza majina yake, lakini anachokifanya, anazungumziaje mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani mwaka huu wa 2023, lakini nini matarajio yake katika sikukuu za Eid-EL-FITRY. Karibu sana kaka.
Kwanza jina langu ni Rashid Sefu Rashid. Nakaa maeneo ya Nyarugusu. Hapa niko katika mazingira ya biashara na hapa ndio nimemwaga biashara hii hapa. Kiukweli kutokana na mwezi huu mtukufu wa Ramadhani biashara ni bado, kwa sababu biashara ya viatu ni bado kidogo iko ngumu kutokana na hali ambapo kwa mara nyingi biashara ya viatu inakuwa tunafanya katika siku za mwisho zile tano za mwisho zile ndio inakuwa kidogo inakuwa tunauza uza vizuri, lakini kwa hapa mwanzo inaonekana bado hali kidogo iko tofauti na ambapo kwa tulikuwa tunatarajia kiufupi.
Jina langu naitwa Saleh Alipili. Kwa kweli hali ya biashara ya Darajani Suku sio nzuri tukilinganisha tunakotoka. Isitoshe kwanza makodi makubwa, sivyo tulivyoahidiwa, ushanifahamu? Na isitoshe walengwa wingi ambao tulitarajia wakodi milango wingi hatujawaona, milango mingi imefungwa kama unavyoona, kwa sababu laita kama ingekuwa imefunguliwa milango yote hii pangependeza hapa, ushafahamu? Lakini milango mingi takriban imefungwa, hatujui sijui kwa kitu gani, kama watu hawajalipa au watu hawana uwezo, kodi kubwa. Lakini kwa kweli hali ya biashara ni ngumu sana, hali ya biashara ni ngumu, kodi kwa kweli zinatukosti. Kama mlango wangu unavyoona huko kodi yake milioni 11. Kwa vipi nitatoboa sijui. Mimi nampongeza sana rais wetu Hussein Mwinyi kwa kutujengea majengo mazuri kama hivi. Kwa kweli hali sababu tunasafiri tunaona majengo wenzetu wanavyoishi kama hivi. Kwa kweli hali ya maduka ni mazuri, yanapendeza. La msingi ninalomuomba kiongozi atulie na viongozi wenzake, atupunguze bei za kodi. Kodi kwa kweli ni kubwa mno. Tunatarajia manufaa makubwa sana kama atapungua, itafunguka saa biashara zetu hapa mwakani, tutafanya kazi kwa uwezo wa Allah.
Nini unawaambia wanunuzi ambao wako majumbani ambao hawajapata kutembea vya kutosha hapa Zanzibar na wageni ambao ndio kwanza wanaingia Zanzibar au wako njiani wanataka kuja?
Tunakaribisha waje katika Darajani Suku. Tunakaribisha waje kuangalia hali ya mandhari, kwa kweli ni nzuri, waje usiku mataa yanawaka uzuri. Shafahamu kwa kweli Zanzibar inabadilika kila leo.
Kwa majina naitwa Halima Ahmad Juma, ni mfanya biashara wa hapa Darajani. Biashara kwa mwaka huu kiukweli ni ngumu ukikompea na biashara mwaka jana, kwa sababu kwanza tumeingia katika maduka mapya na maduka bado wananchi nafikiri hawajajua kama huku kuna maduka. Kwa upande wetu biashara ni ngumu kwa sababu bado hakuna wateja, unaangalia hakuna watu, ile movement ya watu huku haipo. Kwa hiyo biashara ni ngumu kwa upande wetu, hasa maduka haya mapya. Kwetu biashara ni ngumu.
Kipi unahisi kinachangia biashara kuwa ngumu?
Nafikiri ni uchumi hicho cha kwanza. Cha pili ni maduka bado ni mapya. Kwa hiyo wananchi hawajajua, nafikiri bado hawajapata mwamko au hawajajua bado kama huku kuna maduka mapya. Sasa nafikiri hichi kingetangazwa watu wakajua kwamba kuna maduka huku mapya na tayari maduka yashafunguliwa. Pengine inawezekana kwa upande wetu huku biashara pia ingekuwa afadhali, lakini sio kwa upande wetu tu, hata wenzetu wanalalamika kwamba biashara ni ngumu kwa mwaka huu. Nafikiri uchumi, labda uchumi umekuwa mgumu zaidi, na ndio maana biashara kapelekea biashara kuwa ngumu.
Ni kweli maduka ni mapya Darajani Souk, watu hawakuizoea. Wewe kama mfanyabiashara unaizungumziaje Darajani Souk?
Maduka ni mazuri kimtazamo, maduka ni mazuri, ila kodi ni kubwa. Kodi ni kubwa ukilinganisha na yale maduka yetu ya mwanzo yaliokuwepo mwanzo. Sasa hivi maduka ambayo tumepewa makodi ni makubwa. Hivyo ni hivyo yani. Maduka makodi, na pia nafikiri pia wananchi hawajajua. Nafikiri nyinyi waandishi wa habari mngetusaidia kuambia wananchi kama maduka huku yamefunguliwa na yapo maduka mazuri. Kwa hiyo waje watu huku pia waje, sio wanaishia huko huko, tuna huku pia waje waone maduka yapo na tushafungua, tupo mchana tupo usiku, ni hivyo.
Tupo katika kumi la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini tupo katika kumi la mwisho kwa maana ya kwamba tunaelekea katika sikukuu za Eid-EL-FITRY. Wewe kama Muislamu, kama mwanajamii, una lipi la kuambia Waislamu wengine duniani, lakini una lipi pia la kuwaeleza wanunuzi ambao wako majumbani bado hawajapata fursa za kuja mjini?
Kwanza hili ni kumi la mwisho. Kumi la mwisho ni kumi la ibada, ni kumi la kujikita na ibada first of all. Halafu la pili, jamani, tupo na tunafungua maduka mpaka usiku. Kwa hiyo tunawaomba mje kuwanunulia watoto, alafu tunarudi nyumbani tunajitayarisha, tunaendelea na ibada zetu. Ibada ni muhimu kwa sababu kundi hili ndo kundi la tunalotegemea pepo. Ndio hivyo.
Ramadhan Karim.
Saum makbul.
Mimi naitwa Hoza Makame Amur, ni mfanya biashara wa maeneo ya Darajani, Vikokotoni Darajani. Lakini pia vile vile kwanza nashukuru sana kwa kuja leo kuja kuchukua matangazo mawili matatu na kutusikiza maoni yetu, hili tumelifurahia. Lakini pia suala jingine tutazungumzia kuhusu hali ya biashara ilivyo na majengo kwa ujumla na changamoto tunazozipata hapa. Biashara kwa kweli mpaka sasa hivi haijakuwa vizuri kwa sababu soko halijazoeleka kama mnavyoliona, na tumehama katika soko lile kule lilokuwa ndani ya skuli ya Darajani na kuletwa hapa. Kwa hiyo bado biashara haijawa nzuri, lakini kwa sababu tumefata amri na maelezo ya viongozi kwamba tutoke kule tuje tuhamie hapa, na hili nashukuru. Lakini pia tunamshukuru Mheshimiwa Rais sisi kwa kutupa ahadi yake kwamba ndo pisheni ujenzi ili tujengeni maduka ya kisasa ambayo yatakuwa na mfumo wa kileo na mvutio na kupendeza mji wa Zanzibar. Hili tunashukuru na tunakupeni ahadi, mkiondoka tutakurejesheni. Hili kwa kweli tunalishukuria sana Mheshimiwa Rais, tunamshukuru hili na Mwenyezi Mungu ampe nguvu kwa kuturejesha na tumerudi. Lakini jengine katika changamoto hii ya biashara iliyokuweko hapa, kiufupi, kwanza kama mnavyoona mazingira haya ya mvua, inaponyesha mvua hapa tunapata shida kutokana na majengo yalivyojengwa haya, na tumeomba hapa tujengewe vipaa ili changamoto hizi za jua na mvua ziweze kuondoka, na tunaomba masuala yafike pahala husika na muyafikishe katika jambo hili. Lakini changamoto ya pili, yani kubwa sana, tumekubali kuja hapa kufanya biashara vizuri, lakini majengo, tutazungumzia kuhusu kodi. Kodi tuliokodishwa kwa kweli haifanani na sisi, kwa sababu kodi tuliokodishwa sisi ni saa sana kwamba wamekodishwa ni watu wenye kipato cha juu. Sasa ukiangalia sisi ni watu wa kipato cha chini, au kwa lugha nyepesi sisi ni wajasiriamali. Kwa maana hiyo, kwa vile sisi ni wajasiriamali, kodi zetu zilitaka zifanane vile vile kwa wale wafanya biashara wajasiriamali, kwa sababu wajasiriamali mara nyingi sana ni wanakuwa wanawezeshwa kupitia mifumo mbalimbali ya jumuiya, serikali kwa ujumla, ili kuweza kupata kwenda juu. Lakini sasa majengo haya tumeshangaa kwamba amekuja jengo kama hili unavyoliona, duka kama hili linakuja linakodishwa kama milioni 11 kasoro shilingi 80,000, kiwango ambacho kimetushtua sana, na tunaomba sana maneno haya atakapofika husika, ikiwa kwa rais, ikiwa kwa viongozi, basi apewe kipaumbele kuweza kupunguziwa kodi. Kwa mara hii ndo tumeshalipa, tumeshajikaza, lakini hali inavyokwenda tunaelekea kushindwa, na si malengo kwamba sisi tuweze kushindwa katika hili. Kutokana na hali hii, hali kwa kweli wale wananchi wananungunika sana, wanasikitika sana, na waitizame, wapime kweli milioni 11 huyu mtu kama huyu mjasiriamali hawezi kulipa, ili wao watutafutie changamoto ya kuweza kupunguza kodi iwe chini, kwa sababu sisi ni wajasiriamali, si wafanya biashara wakubwa wakubwa. Seuze sisi tunakuwa tunaona wivu wakati mwingine, tunajisikia vibaya au tunasikitika sana kuona kama jengo lile pale la jumba la treni limejengwa na ZNSSF, ni kampuni ambao unahisi pale pana mlango una store ni mkubwa, halafu una store tunaambiwa unakodishwa kama 800,000, 700,000, unakuja kujikuta mlango mkubwa kama ule umesimama kama milioni 7, 200,000. Sasa unakuta kidogo sisi tunajinyongea, tunaona wenzetu kumbe wamefaidika kuliko ni sisi, na vile tulivyotarajia sivyo ilivyokuwa. Sasa tunaomba Serikali, viongozi waliojenga walitizame ili na sisi watufurahishe, ili nyoyo zetu zinyooke vizuri sana, tukae hapa kwa kutulia. Majengo mazuri, unaona ahadi zimekuja vizuri. Mheshimiwa Rais katuahidi jinsi alivyokusudia ndivyo tulivyofanyiwa. Sasa lakini hichi cha kodi hichi kidogo kinatutia unyonge sana. Tupunguziwe kodi kwa ujumla.
Naam, hatuna la ziada kama tulivyoanza kukuonesha kuanzia michezo. Endelea kufuatilia vipindi vyetu. Hii ni Maganga TV.